Kwingineko, wakazi wa kijiji cha Habura kaunti ya Kilifi wamepata afueni baada ya kujengewa shule mpya ya kisasa ya chekechea. Hii ni baada ya muda mrefu wa wanafunzi kutaabika kufika shuleni kwa kutembea kilomita zaidi ya 20. Vilevile, serikali ya kaunti ya Kilifi imeahidi kuajiri walimu zaidi wa ECDE. Rahab Wanja ameandaa taarifa hii.
Katika juhudi za kuboresha hali ya elimu katika kaunti ya Kilifi, shirika la kijamii kwa ushirikiano na mradi wa Kenya wa Marine Fisheries and Socio-Economic Development wamekamilisha ujenzi wa shule mpya ya kisasa ya chekechea. Kulingana na wakazi wa kijiji cha Habura, kaunti ndogo ya Magarini, kaunti ya Kilifi, wanafunzi wamekuwa wakitatizika kufika shuleni kwa kutembea mwendo mrefu zaidi ya kilomita 20.
Tukapata habari ya kwamba kuna KEMFSED wana miradi ambao wanafadhili kwa jamii, na hivyo basi sisi tukachukua fursa na tuka-apply kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, tukapata hiyo mradi na tukaamua kupendekeza madarasa matatu katika maombi yetu.
Kulingana na wakazi hao, idadi ya wanafunzi imeongezeka baada ya ujenzi wa madarasa tatu, vyoo na kuwekwa kwa tanki la maji.
Tanks za maji. Na jamii hii ya Waatha ambayo katika mradi wa KEMFSED tunawaita vulnerable and marginalized groups, wakasema kwamba shida kuu ambayo wangependa kuitatua ni kujengewa madarasa ambayo yatasaidia watoto katika chekechea.
Afisa mkuu wa biashara na uchumi wa baharini Herbert Mwachiro vilevile aliongeza kuwa serikali ya kaunti ya Kilifi itaongeza madarasa mengine mawili kama njia ya kuendeleza masomo katika eneo hilo.
Tuwe nikirudi kule Kilifi niweke kwa payroll ili wazazi hapa ile shida ya kuandika hawa walimu tuwe tutawapunguzia.
Walimu wa hii shule kama walikuwa wameandikwa na wazazi watachukuliwa na kaunti ili walipwe na kaunti.
Kulingana na Gavana Mung'aro, tayari serikali yake inafadhili wanafunzi takriban 60,000 na chakula, akiahidi ufadhili zaidi kuhakikisha wanafunzi zaidi wanaenda shuleni. Edward Nyamo, Runinga ya KU.